Shule ya Sekondari Bolisa ni moja kati ya shule mpya zilizopo katika halmashauri ya mji Kondoa, kata ya Bolisa, zilizojengwa katika mwaka wa fedha 2022-2023. Akizungumza na Kidome TV, mkuu wa shule hiyo Mwalimu Angelina Kilimo ameeleza jumla ya idadi ya wanafunzi aliowapokea katika shule hiyo pamoja na kushukuru uongozi wa awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea mradi huo.
Wanafunzi waliopangwa katika shule hii kwa kidato cha kwanza wako 106. Mpaka sasa tumepokea wanafunzi 100. Bado wanafunzi 6 tu ambao bado hawajaripoti, na tunaendelea kuwafuatilia kupitia mtendaji wa kata. Jana alifika ofisini, tukamwomba endelee kufuatilia wale wazazi ambao watoto wao hawajaripoti ili tujue wamekwama wapi na kuna shida gani. Pia tumepokea wanafunzi wa kidato cha pili ambao wamehamishiwa kutoka shule ya sekondari Bubali, wanafunzi wapatao 21 na wengine 17 kutoka shule ya sekondari Tura. Wanafunzi hao wameripoti wote kwa idadi yao, wako jumla 38. Tuna idadi ya vyumba vya madarasa 8 na tuna maktaba, tuna chumba cha ICT, tuna maabara 3, chemistry, physics na biology, na jengo la utawala kama mnavyoliona. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuona uhitaji katika kata ya Bolisa Sekondari. Watoto waliokuwa wanachaguliwa katika shule ya msingi Itiso, Bolisa na Hachwi walikuwa wanatembea umbali mrefu sana kwenda Bubali Sekondari. Lakini kwa sasa wazazi, tulifanya kikao na wazazi wiki iliyopita, wameonyesha kufurahishwa sana na kuipokea shule hii kwa moyo wa shukrani sana, kwani watoto wao wamepunguziwa umbali mrefu wa kutembea kwenda Bolisa Sekondari. Kwa hivyo tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kurahisisha maisha ya wazazi wa eneo hili la Bolisa, Itiso pamoja na Hachwi.
Nao wanafunzi wa shule hiyo wameeleza jinsi walivyopunguziwa changamoto ya umbali mrefu wa kutembea kwenda shuleni pamoja na kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nasoma katika shule ya sekondari Bolisa. Nimetokea katika shule ya sekondari Turadei. Nilikuwa natembea kwa umbali wa lisaa moja. Kwa sasa natembea kwa nusu saa tu mpaka kufika shuleni. Leo tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuturahisishia mradi huu wa kutujengea shule karibu na maeneo yetu tunayoishi.
Nasoma shule ya sekondari Bolisa. Nilikuwa nasoma shule ya msingi Hachwi. Pia tumejengewa sekondari karibu, hatuwezi kupata tabu tena kwenda Kolo. Tunatoka Hachwi tunakuja Bolisa. Namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu. Pia tunashukuru wanaotoka mbali wanaweza kuja kusomea Bolisa, shule ya sekondari Bolisa karibu, hawezi tena kwenda mbali kama tulivyokuwa tunaenda kipindi kile Kolo. Tunaweza kuwakaribisha Bolisa. Tunawashukuru.
Mradi huu wa shule ya sekondari Bolisa ilipokea jumla ya kiasi cha fedha shilingi milioni 544,225,626 kutoka serikali kuu kupitia mradi wa SEQUIP mnamo mwezi Juni 2023. Mimi ni Jafari Mohamedi, Kidome TV.